Makamu wa Rais wa Marekani Kamala Harris yupo nchini Tanzania katika ziara yake barani Afrika katika nchi tatu kwa maana ya Tanzania, Ghana pamoja na Zambia. Sasa leo yupo nchini Tanzania na ameweza kukutana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kufanya mkutano na waandishi wa habari. Na katika moja ya kauli ambayo Harris kama makamu wa rais wa nchini Marekani ameweza kuitoa ni kuwahakikishia na kumhakikishia Rais Samia Suluhu Hassan kuwa Marekani itashirikiana na Tanzania katika maendeleo ya teknolojia ya internet yenye kasi ya 5G ikiwa kama moja sehemu ya kujenga ushirikiano kati ya Marekani na Tanzania. Kamala ameyasema hayo leo Machi 30, 2023 Ikulu jijini Dar es Salaam mara baada ya mazungumzo ya faragha na Rais Samia. Pia ameahidi kusaidiana na Tanzania katika kukabiliana na uhalifu wa mitandao ambao sasa unashika kasi duniani kote. So baada ya rais huyo ama makamu wa rais wa Marekani kutoa playlist zake kwa maana ya track ambazo zinapatikana katika playlist kwa maana ya nchi tatu za Afrika, Tanzania, Zambia pamoja na Ghana, basi katika mkutano huu ambao amezungumza leo Ikulu na Rais Samia Hassan Suluhu amewahakikishia Watanzania wote kwamba Marekani itashirikiana na Tanzania katika kuhakikisha inaleta internet yenye kasi zaidi kwa maana ya 5G. So hiyo ilikuwa ni moja ya content ambayo makamu wa rais wa nchini Marekani Kamala Harris ameweza kuileta na ameweza kuizungumzia katika mdahalo huu ambao walikuwa wakiongea na waandishi wa habari. Wewe una mtizamo gani kuhusiana na kasi hiyo ya 5G? Nini ambacho unatamani kifanyike, lakini pia nini ambacho unapenda kama makamu wa rais wa nchini Marekani kukifanya katika nchi ya Tanzania? Weka mtizamo wako hapo. Mimi ni Voice of Siraji, ni kusitu kuendelea kutune on Mwendokasi TV kama kituo chako nambari moja cha habari na matukio tofauti tofauti kutokea hapa.